Horoya kutoka Guinea wakiwasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwenda kumenyana na Simba Sports Club katika mchezo wa Ligi Mabingwa Afrika hatua ya makundi, kama vile ambavyo unaweza kushuhudia hapo mtazamaji wa Mpenja TV wakiwa wamesindikizwa na msafara, na hapa naona msafara huo, lakini pia nyuma yao wakifuatiwa na Simba Sports Club na wao wakiwasili katika dimba la Benjamin Mkapa kwenda kumenyana na Horoya. Kama ambavyo inaonekana hapo ni basi hilo la Simba likiwa limebeba wachezaji lakini pia viongozi kwa maana ya benchi la ufundi kwenda kumenyana na Horoya. Mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi, mchezo ambao wengi wamekuwa wakiutolea macho kwa maana ndio utakwenda kutoa ticket ya Simba Sports Club kutinga hatua ya robo finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Na wengi tumezungumza nao na kila mmoja matumaini yake ni kwamba Simba anakwenda kutinga robo finali, lakini pia wengi huku wakitabiri na kusema kwamba mchezo hautokuwa mwepesi. Lakini pia dua nyingi za Watanzania wana michezo mbalimbali, lakini pia wadau wa Simba Sports Club wanaiombea Simba iweze kutinga hatua ya robo finali Ligi ya Mabingwa Afrika. Mimi naitwa Jenny Kishae na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Timu zote mbili tumeshuhudia zikiwasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa na wote wako tayari bila shaka kwenda kumenyana. Dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua kama ni Simba Sports Club ama ni Horoya kutoka kule Guinea. Lako wanasema kwamba tusubiri saa 1 tuangalie kabumbu, lakini wao wanaamini kwamba Simba leo hapa mnashinda.
Ndio kama kawaida, sichoki.
Umembeba mwanao mapema. Hebu nione hiki kifanye.
Hii ya Chama hii.
Huu Chama MVP 2000.
Hiyo ya Chama. 2017 ndo anasajiliwa Simba. Ya wengi wamesahau, ila tunawakumbusha kwamba alikuja 2017, ndio maana sijataka nimwekee Mbeti wala Visit Tanzania, nikamwekea SportPesa. 2017 hiyo. Wana Simba wengi wanasahau, ila mimi nawakumbusha.
Ndio maana ukaweka SportPesa, ukataka kuweka Mbet.
Sijataka kuweka Mbeti kwa sababu huyu amesajiliwa 2017. Kama sikosei ilikuwa Simba Day. Manara anamtambulisha huyu mwamba, wengi tulijua ni mchezaji tu wa kawaida kawaida.
Mlijua hivyo?
Wengi tulijua mchezaji wa kawaida, kumbe nchi hii haijawahi kutokea tangia nchi imeumbwa hii ya Tanzania, haijawahi kutokea mchezaji kama Tipo C Mwamba Lusaka.
Bana, je kutokea mchezaji kama Chama toka nchi Tanzania?
Hajawahi, haijawahi. Hajawahi. Nikumbushe ni nani?
Niambie kwamba Chama ana vitu gani vya tofauti anavyowazidi wenzake?
Yaani huyu hapa ndio maana kwanza nishampa tuzo mpaka dakika hii. Ndio MVP mpaka dakika.
2022, 2023. Mapema sana bana.
Yaani sio mapema kwa sababu Aziz Ki mwenyewe kakubali.
Akubali vipi?
Juzi baada ya kutangazwa Chama kashinda tuzo ile ya mchezaji bora wa wiki CAF. Aziz Ki akampongeza. Yule Aziz Ki ni mwanasoka afa anajua. Ila kuna watu wanataka kuleta ubishani. Kakiri mwenyewe Chama unaweza. Kwa hiyo kwangu mimi nikaona kwa nini simwandalie tuzo? Hapa kilichobaki ni TFF. Wanatupa lini tuzo yetu? Hatuna mchezaji mwingine zaidi ya hii.
Wewe utakwenda kumkabidhi Chama au?
Hii nitamkabidhi, kama nataka nitampa, asipotaka nitabaki nayo kwa sababu nampenda.
Lakini wewe mwenyewe ulivyoiandaa kwa siku ya leo umeiandaandaje? Kwamba umkabidhi au?
Nimeiandaa kwa ajili ya kumkabidhi kwa sababu ninazo kama mbili. Nao moja iko nyumbani afu hii ya kwake.
Sawa, imani yako kwa mchezo wa leo ikoje?
Kwangu mimi leo tumekuja kushinda, sio kutafuta alama tatu, tumekuja kushinda.
Kwa nini mmekuja kushinda?
Tumekuja kushinda, hii ndio finali sasa. Huwezi ukategemea kwenda kumpiga Laja kwake ni ngumu. Hii ndio finali yetu hii. Ndio maana tumejiandaa leo kuja kushinda, sio kutafuta alama tatu.
Na unaamini inawezekana kabisa.
Na inawezekana kabisa. Si umeona wao ndio wa kwanza kufika hapa. Wao ndio wa kwanza, maanake wanaogopa. Hawajui. Watachagua wao, tuwazikie Mbagala, Temeke, Sudani, wapi Chanika, kwa sababu hao wamekufa wengi hapa. Wamekufa wengi hapa. Kwa watachagua wao wakakae karibu na National Rally, AS Vita, UD, nani Jenti Marie, au Nkana, watachagua wao wakae wapi. Ila sasa hao watawachagulia wakae na Vipers. Si bado kaburi halijakauka ile.
Kwamba Vipers
Watakaa karibu na Vipers. Si tunapiga nje ndani wale. Tuna makaburi mawili hapo. Ukoo watachagua tuwaweka katikati hao. Si ndio wa mwisho?
unaamini kwamba na Chama leo ataupiga mwingi sana.
Leo Tipo C, naomba leo hata siposhinda, naomba leo tuoneshe vitu vya tofauti kabisa. Yaani bwana, wana Simba tunapenda burudani.
Kitu gani?
Tunapenda burudani. Kabla ya goli tunapenda burudani. Leo tunaomba Chama tuoneshe burudani.
Kabla ya burudani sasa ndio tuoneshe goli sasa.
Bwana Chama katawala hapa kwa Mkapa.
Ya, unaona eh?
Mbona kama hivi jamani? Unaitwa nani?
Naitwa Mudi.
Ongeza sauti bwana, mwawe mwanaume kwanza nipe tano.
Toa sauti mdogo wangu.
Ah, toa sauti. Unaitwa nani?
Naitwa Mudi.
Mudi. Mudi unaishi wapi?
Kwa Azizi Ali.
Kwa Azizi Ali. Wewe unamkubali sana Chama eh? Kwa nini Chama?
Mchezaji
Toa sauti, ongea kwa sauti kubwa eh?
Toa sauti mdogo wangu, sema nampenda Chama.
Kwa nini Chama?
anafanyaje kushambulia, kushinda.
Anafanyaje?
Anafanyaje hadi.
Ah, we bwana we Chama unajua anaupiga mwingi.
Toa sauti mdogo wangu, toa sauti.
Alafu wewe unampendaje Chama uongei bwana Mudi? Mudi unaishi kwa Azizi Ali, kwa Azizi Ali wamechangamka.
Toa sauti, mwamba huyo hapo.
Mwamba huyu hapa ujue. Alafu umemchora hapo usoni.
Unamuona?
Umemuona kwanza?
Ndio.
Eh?
Ndio nimemuona.
Umemuona huyo eh? Sasa mbona utoi sauti? Anasema eti ujala wewe. Ujala kweli eh?
Umekula?
Ndio.
Bwana Mudi anatoka Azizi Ali, anaenda nakoishi. Kaja hapa kwa Mkapa, anampenda Chama lakini sauti yake iko chini. Lakini yote kwa yote amewakilisha na hiki ndicho ambacho kinaonekana. Unaona hapo Triple C Chama huyo.
Kizazi cha Chama hicho.
Mwamba wa Lusaka kizazi?
Cha Chama.
Kwa nini kizazi cha Chama jamani?
Wewe si unaona hata juzi press yao pale wanamuuliza mtoto na mtaja Manula na Chama si nini? Yaani hawajielewi watoto wote wote wanampenda Chama wote. Mfuatilie mwanangu mwenyewe ana umri kama huo anampenda Chama vizuri sana. Yeah.
Kwa Chama mnaamini kwamba leo atafanya makubwa?
Sio kufanya makubwa, yani Chama nakwambia hata siku tunasema siku hata kiumwa tunataka vyeti vyake, Chama sikae benchi.
Ya.
Yaani Chama ni mtu ambaye afio uwanjani.
Mimi mwenyewe huwa siamini kama Chama anaumwa mguu.
Mimi nahakikisha huyu Chama huyu hajafia uwanjani hapa, ndio tutajiamini kwamba si Chama kafa.
Yeah.
Hata kama kauma mfunge mianzi nini acheze.
Acheni bana.
Ndio tumemaliza.
Kwamba hamtaki kumuona Chama kikaa benchi.
Sisi tulimwambia kocha Robertinho siku ile amemtoa Chama dakika kama 35 kama sikosei.
Benchi wakaa kina Aziz Ki bwana.
Tulimuuliza, "Oh, Chama ni majeruhi?" Tukamwambia sisi tunamjua Chama. Hii ni tiba halisia kwa watu ambao hawajui. Ukiwa na Chama ndani kwako, wachawi hawaingii. Ukiwa na Chama popote pale unapotembea naye, washabiki wa Yanga wote wanamuogopa, kuanzia uongozi, kuanzia wachezaji wote wanamuogopa Chama. Kwa hiyo hii ni tiba halisia na hii ni dawa pekee ambayo nchi hii haija kutokea. Ni sawa na kusema unakunywa Panado kutuliza maumivu. Chama ni dawa ambayo nchi hii tangu imeumbwa haijai kutokea nchi hii.
Wacha tuone dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua kila la heri wana Simba au vipi?
Asante sana, tunashukuru sana na tunawakaribisha baada ya game tunaenda kununua sukari inaitwa Bagamoyo Sugar.
Karibu sana kuangalia burudani.
Hiyo ni kwa ajili surprise baada ya game tukishashinda watu tunaanza kulamba sasa. Wenzetu wanalia ugali, sisi tunalamba.
Sawa, umeweza kuwasikia hapo mashabiki na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kutizama mtanange wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua makundi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Horoya kutoka kule Guinea, mtanange ambao utapigwa majira ya saa 1 za usiku hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Jenny Gishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu kubwa Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. KFS Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Mpenja TV leo tuko hapa, tutakuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.